Haleluya! Tunamshukuru Mungu Baba ambaye kwa siku nyingine tena ametupa kibali kuweza kukutana katika kipindi hiki na saa hii ya ibada kwa ajili ya maombi katika siku 40 za maombi ambazo Bwana ametupa neema ya kuwa nazo. Napenda nikupongeze wewe ambaye umeendelea kuwa mwaminifu katika mlima wa maombi. Songa mbele, kamata Bwana katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo kutupeleka kwa ajili ya tafakari ya asubuhi ya kwanza, ninaomba pamoja tufungue kitabu cha Zaburi ile ya 77. Zaburi ya 77. Nimpazie Mungu sauti yangu, naam, nimpazie Mungu naye atanisikia. Siku ya tabu yangu nalimtafuta Bwana, mkono wangu ulinyoshwa usiku au kulegea. Nafsi yangu ilikataa kufarijika. Nilipotaka kumkumbuka Mungu nalifadhaika. Nilipotaka kutafakari roho yangu ilizimia. Ulizishika kope za macho yangu zisifumbike. Naliona mashaka nisiweze kunena. Nalifikiri habari ya siku za kale, miaka ya zamani zilizopita. Nakumbuka wimbo wangu usiku, nawaza moyoni mwangu, roho yangu ikitafuta. Je, Bwana atatupa milele na milele? Atatupa milele na milele? Hatatenda fadhili tena kabisa? Rehema zake zimekoma hata milele? Ahadi zake imekwisha hata vizazi vyote? Mungu amesahau fadhili zake, amezuia kwa hasira yake rehema zake. Nikasema, ndio udhaifu wangu huo, lakini nitaikumbuka miaka ya mkono wa kuume wa aliye juu. Haleluya! Nitayakumbuka matendo ya Bwana, naam, nitayakumbuka maajabu yako ya kale. Pia nitaitafakari kazi yako yote, nitaziwaza habari za matendo yako. E Mungu, njia yako i katika utakatifu. Ni nani aliye Mungu kama Mungu? Wewe ndiye Mungu ufanyaye maajabu, uliudhihirisha uweza wako kati ya mataifa. Kwa mkono wako umewakomboa watu wako, wana wa Yakobo na Yusufu. E Mungu, yale maji yalikuona, yale maji yalikuona, yakaogopa. Vilindi vya maji navyo vikatetemeka. Mawingu yakamwaga maji, mbingu nazo zikatoa sauti, mishale yako nayo ikatapakaa. Sauti ya radi yako ikawa katika kisulisuli. Umeme uliuangaza ulimwengu, nchi ilitetemeka na kutikisika. Njia yako ilikuwa katika bahari, na mapito yako yalikuwa katika maji makuu. Hatua zako hazikujulikana. Uliongoza watu wako kama kundi, kwa mkono wa Musa na Haruni. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 77 inatupa mambo makubwa manne ya kuweza kukumbuka. La kwanza, Mungu ni mwema na kamwe hataacha kuwa mwema. Fadhili na uaminifu wake kwa wote wamchao ni mpya kila siku na zitaendelea kuwa hivyo vizazi hata vizazi. La pili, unapokuwa katika mapito na majaribu magumu katika maisha, jifunze jambo moja, jifunze kukumbuka wema wa Mungu. Kumbuka matendo makuu ya Mungu ambayo amekutendea, na unapokuwa unakumbuka ile roho ya Mungu ambayo ilifanya kazi inashuka kwako kwa ajili ya kuondoa changamoto na matatizo ambayo unapitia leo. La tatu, endelea kumtukuza Mungu bila kujali mazingira unayopitia, bila kujali mapito au mateso ambao unakutana nao, endelea kumtukuza Mungu. La mwisho, katika maisha unapopitia wakati mgumu au mapito magumu sana, usiache macho yako yalale. Jifunze kupiga magoti na kung'ang'ana na Mungu mpaka umeona majibu yanatokea. Ukifanya hivyo, utaendelea kumhimidi Bwana siku zote, na shetani na maadui watakapojaribu kutafuta watakuwa wanakuogopa kwa sababu wanajua utalipua. Mkristo ambaye haombi au analialia ni mtoto. Natamani ukue ukaweze kuwa mwombaji na kumtafuta Bwana kwa bidii katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, mchana wa leo na jioni hii, somo ambayo imempendeza Roho ya Mungu kwa ajili ya kuweza kujifunza pamoja kwa ajili ya maombi linaitwa kukabiliana Na kushindwa na umaskini. Kukabiliana na kushindwa na umaskini, vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa kushindwa na kuna kitu kinaitwa umaskini. Kuna mtu sio maskini. Umaskini manake ni hali ya kuwa na mahitaji katika mwili, lakini kuna umaskini wa kiroho ambao ni kumtamani Mungu, jambo ambalo ni jema. Umaskini wa kiroho sio mbaya, ni mzuri, kwa sababu hata Bwana Yesu alisema, heri maskini wa rohoni, maana hao watamuona Mungu. Kwa ukiwa maskini wa kiroho maanake ni utasali, utafunga, utaomba. Lakini ninachokisema hapa ni umaskini wa kimwili kutokana na mahitaji ya chakula, malazi na mavazi ambavyo havifikii viwango vinavyotakiwa. Sasa nimesema kukabiliana na kushindwa na umaskini. Waweza kuwa sio maskini wa kimwili, lakini umeshindwa. Kuna mwingine ulikuwa unatafuta watoto, watoto waje. Unatafuta ndoa, ndoa haiji. Unatafuta ajira, ajira zimepaa na miguu yake. Kushindwa sio maskini, lakini mambo yameshindwa. Lakini sikubali kushindwa, kwa maana anayeshindwa sio mshindani. Pambana mpaka kieleweke katika jina la Yesu. Sasa asubuhi ya leo tunataka tuangalie mistari michache, alafu tutambue kitu kimoja, kwamba pamoja na kwamba sisi ni watu ambao tumeokoka, kukabiliana na shetani kupo. Tumemwamini Yesu mioyoni mwetu, lakini kuna wakati unaishiwa chakula, unaishiwa mahitaji ya msingi. Adui anatutafuta kila siku, na kimoja ambacho kinaweza kufanya kwa kosa raha na amani ni kutokuwa na mahitaji yako. Sasa tambua, kazi ya shetani ni mbili, ni tatu, kutokana na Yohana 10:10, kuchinja, kuua na kuharibu. Shetani ni mwizi, na anapoona kwamba umezubaa, anaweza kuiba pesa zako, anaweza kuiba michongo yako, anaweza kuiba biashara yako, anaweza kuiba kazi yako, anaweza kuiba afya yako. Ni adui mkubwa. Mapambano mengi ambayo yanatokea kwenye maisha ya mwanadamu, unapoona anahangaika, ni kwa sababu ya mapambano katika ulimwengu wa kiroho. Hakuna kumwona shetani chini ya mwili, lakini unakutana na vitu ambavyo mwovu anatumia watu au vitu kwa ajili ya kuvileta katika maisha ya watakatifu. Kitu ambacho Yesu anataka ufanye ni kimoja, pambana. Moja ya kitu ambacho unatakiwa upambane nacho ni umaskini. Shetani haji ila aibe. Kumbe kuna uwezekano kabisa baraka yako ikaibiwa na adui. Wakristo wengi wanapata shida za kifedha, shida za mahitaji ya msingi, wasielewe kwamba imetokea wapi, na wengine wamefika hatua badala ya kupambana wameamua kuridhika. Sasa hiyo ni katika vita tunasema kwamba ukiona yule ambaye unapambana naye ameamua kuwa atakuwa mtumwa wako, vita vimeisha. Adui anafurahi. Mungu hajatutuma kwenda vitani bila kuwa na silaha. Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni kama upanga wa Roho kwa ajili ya kuweza kuharibu kila aina ya uongo wa shetani, Waefeso 6:17. Tunapoweka maneno ya Mungu na kuyakiri katika kinywa na mdomo na moyo, tunaona vita vikisambaratika. Naomba utambue ushindi juu ya umaskini tayari ni wako kupitia kifo cha Bwana Yesu pale msalabani, aliyekuja kwa ajili ya kuharibu kazi zote za shetani. Yohana hiyo 10:10. Anakutaka uweze kukiri na kutamka na kupambana vita ili kushinda. Mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka 4 anasema vita vyetu, pamoja na kwamba tunaenda katika mwili, lakini vita vyetu sio vya mwilini, lakini tuna silaha zetu zina nguvu katika Mungu kuweza kuangusha ngome. Ngome ya umaskini leo inapaswa kuondoka katika jina la Yesu. Naomba utambue kwamba shetani ni mwongo, ni baba wa uongo. Akiingiza kichwani kwako idea kwamba wewe unakuwa ni maskini kwa sababu ni sehemu ya kumtumikia Mungu, yawezekana kabisa ukaichukua. Sio kweli mpendwa. Mungu sio maskini.
Ingekuwa tabia ya Mungu kule mbinguni ni umaskini, basi na sisi tungeiga, lakini kule mbinguni Mungu sio maskini. Na naomba nikwambie, naomba unielewe vizuri, kulingana na uumbaji wa Mungu, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili, Mungu akuumba mwanadamu maskini wala tajiri. Utajiri au maskini ni maamuzi binafsi. Ni roho zinaweza kuathiri watu zikawafanya wakaendelea kuwa maskini, lakini ni mpango wa Mungu ufanye jema, chagua lilo jema ambalo ni utajiri. Sasa hapo uwe na hekima. Sijasema utajiri maana kuwa na ile utajiri ambao ni excess, na maana kupata mahitaji yako ya msingi katika maisha na kuzidi. Asubuhi ya leo tunajua Bwana atatupa neema kwa ajili ya kupambana na kushinda roho ya umaskini. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 35 mpaka 39. Warumi sura ya 8 mstari wa 35 mpaka 39. Ni nini, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Ni dhiki, shida, adha, njaa, uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala aliyopo wala aliyokuwapo, wenye uwezo wala wenye uwezo wala aliyo juu wala aliyo chini wala kiumbe kingine chochote akitaweza kututenga sisi na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu. Katika Kristo tuna ushindi. Lakini hatua ya kwanza kwenda kwenye maombi haya, hebu ungama dhambi. Sema, Baba, ninatubu chochote ambacho nimefanya kinachoniletea matatizo magumu ya kifedha kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye familia na maeneo yote. Ninatubu kwa moyo wangu wote, naomba unisamehe katika jina la Yesu. Baba, naomba unisamehe kwa maana wewe ni Mungu. Naomba nguvu ya kupata hekima ya kujua nini cha kufanya kwa utukufu wako. Sema, Baba, natangaza leo kwamba mimi nimeinuliwa juu ya aibu, kwa maana Kristo alifanyika maskini kwa ajili yangu. Baba, kwa jina la Yesu, kila laana ambayo imerithiwa maishani mwangu, wewe laana, na kutangazia kuwa toka, shindwa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba mlango wowote mbaya ambao umefunguliwa maishani mwangu, mlango wa kufilisika, mlango wa kushindwa, funga, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, naomba moto wa Roho Mtakatifu ukapate kukamata roho ya aibu na fedheha katika kila idara ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, naomba moto wa Roho Mtakatifu ukapate kukamata na kuunguza kila aibu, kila roho ya aibu, roho ya fedheha katika kila idara ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu mtamu, anza kunibatiza kwa roho ya imani inayohamisha milima katika kila eneo la maisha yangu. Baba, nibatize kwa roho ya imani inayohamisha milima. Naomba nguvu ya kuwa na imani katika Kristo Yesu. Baba, naomba nguvu ya Roho Mtakatifu inibatize kwa roho ya hekima katika maeneo yote ya maisha yangu. Roho ya hekima ingia, shika kichwa chako, sema Baba, naomba roho ya hekima ingia katika kichwa changu, ingia katika ubongo wangu, roho ya hekima kwa jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, naomba unibatize na roho ya neema na maisha ambayo ni ya kumtii Mungu katika kila eneo la maisha yangu kwa jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, nibatize na roho ya ujasiri kama simba katika maeneo yote ya maisha. Ninakataa kuwa mnyonge, ninakataa kurudi nyuma katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, nibatize kwa roho ya upendo katika kila eneo la maisha yangu kwa jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, nibatize na roho ya kibali katika kila eneo la maisha yangu kwa jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, nibatize kwa kila na roho ya upendo katika kila eneo la maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwamba mimi nimekombolewa kutoka ngome ya mapepo, ngome ya majini na nguvu zote za giza katika jina la Yesu. Ninarejesha kwa moto kila mshale wa umaskini katika eneo lolote la maisha yangu. Roho ya umaskini, mshale wa umaskini, ng'oka, rudi kwa aliyekutuma kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninapingana na kila mlaji ambaye amejificha na yule mtu anaitwa mwerevu katika eneo lolote la maisha yangu, toka, achia maisha yangu. Ninaifunga roho ya umaskini. Ewe roho ya maskini, sikia sauti ya Bwana, sambaratika, toka katika maisha yangu. Baba, ninajitenga na kila mtego wa kifedha. Baba, ninajitenga na kila mtego wa kifedha. Baba, ninajitenga na kila maamuzi ambayo na majuto ya kifedha. Baba, najitenga na kila maamuzi ambayo na majuto kifedha katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kila mbegu ya kushindwa katika maisha yangu ambayo adui ameipanda, ng'oka kwa moto. Ninabatilisha kila roho ya kuvuja mifuko ya kifedha katika jina la Yesu. Roho iliyotoboatoboa mifuko yangu, kufa, mifuko shono kwa jina la Yesu. Ninabatilisha na kuharibu shughuli za wachafuzi wa mafanikio ya maisha yangu katika jina la Yesu. Aibu za kifedha haitaendelea kuwa katika maisha yangu katika jina la Yesu. Aibu ya kifedha haitakuwa sehemu yangu kwa jina la Yesu. Hakika sitafuata mitindo mibaya ya kushindwa katika maisha yangu. Ninakataa mitindo yote ya ovyo. Naomba neema katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, usiruhusu nifanye kazi ili wengine wale. Nisaidie niweze kula matunda ya kazi nayoifanya katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba aina yote ya tabia katika mikono yangu, miguu yangu na akili yangu ambayo inanipelekea kwenye umaskini, ewe tabia, angamia kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba akaunti yoyote ambayo imekufa kwenye maisha yangu, naomba isiwe sehemu yangu. Naomba akaunti yoyote ulionipa Baba ikapate kuwa na fedha na kufanya makusudi yako katika jina la Yesu. Baraka zangu ninakuamuru, huwezi kuondoka mikononi mwangu. Kokote ulikoenda, rejea kwa moto kwa jina la Yesu. Ninapingana na kila mhamasishaji wa umaskini katika kila eneo la maisha yangu, toka kwa jina la Yesu. Baba, acha wasaidizi wangu wa kimalaika watawanye kila wakala wa shetani aliyeweka dhidi wangu katika jina la Yesu. Baba, acha wasaidizi wangu wa kimalaika watawanye kila wakala wa shetani aliyeweka dhidi yangu kwa jina la Yesu. Enyi nguvu za giza, legeza mashiko yenu juu ya maisha yangu sasa, toka kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba nguvu yoyote ya giza ambayo imekamata ndoa yangu, achia, kufa. Baba, ninaomba nguvu yote ya giza ambayo imekamata fedha yangu, achia, kufa. Baba, ninaomba nguvu yote ya giza ambayo imekamata afya yangu, achia, kufa kwa jina la Yesu. Baba, naomba nguvu yote ya giza ambayo imekamata watoto wangu na familia yangu, achia, kufa kwa jina la Yesu. Baba, naomba unisaidie, tanua kambi yangu, tanua eneo langu Baba, nipe uwezo wa kumiliki. Naomba unyamazishe maadui wowote ambao wamekusudia mabaya dhidi yangu kwa jina la Yesu. Baba, naomba nikiinua mikono yangu juu, achilia mafuriko yako ya mafanikio yafunike maisha yangu na maeneo yote ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba umtie fedhea na aibu kila mchocheaji wa uovu anayefuatilia maendeleo yangu kwa jina la Yesu. Baba yangu, naomba kila mshale wa roho ya uzururaji ambayo imeachiliwa katika nyumba yangu na maisha yangu, toka nje, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, tabia yoyote katika mikono yangu, akili yangu, kuongea kwangu, ambayo ni tabia ya kuashiria na kuleta umaskini, toka, funga, shindwa. Baba, katika jina la Yesu, naomba kila roho ya mikono miwili ya kushoto iliyoingia maishani mwangu kupitia uovu wa nyumba ya baba yangu, ondoka kwa jina la Yesu. Ninanyamazisha na kusitisha kila joto la ndani la maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, naomba kila mshale wa kuzimu katika eneo la maisha yangu, mshale wa kichaa, mshale wa wazimu, atoka, kufa kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kila mshale usio na mafanikio katika eneo lolote ya maisha yangu, roho ya kutofanikiwa, achia akili zangu, achia roho yangu, toka. Baba, umesema kila nitakalolifanya nitafanikiwa. Baba, naomba kila mshale wa kurudi nyuma, Mshale wa kutokuwa juu bali kuwa chini, ninaamuru ng'oka, rudi kwa aliyekutuma kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kila mshale wa aibu, kila mshale wa fedhea katika eneo lolote la maisha yangu, ewe mshale, toka, kufa sasa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninauchukua mwili wangu na uchovya katika damu ya Yesu. Naomba mshale wowote wa adui katika mwili wangu, ng'oka, luka nje na kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba mshale wowote wa adui unaorushwa katika biashara yangu, unaorushwa katika kazi yangu, mshale rudi kwa aliyekutuma. Baba, katika jina la Yesu, naomba mshale wowote katika kiungo changu chochote, toka nje, shindwa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nachomoa kila mshale uliorushwa katika msingi wangu na uovu wa nyumba ya baba yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila mshale wa kutokuwa na maombi, kila mshale wa kulemaa kiroho, toka katika maisha yangu, angamia milele kwa jina la Yesu. Ninajifungua kutoka katika utumwa wa kazi ngumu isiyo na faida, kazi yoyote ngumu isiyo na faida ambayo imejiingiza katika maisha yangu, ng'oka kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba acha mambo yote ambayo ni mabaya katika maisha yangu, naomba yaangamie, bali yale yaliyo mema ukaimarishe katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Mimi sio wa chini, mimi ni wa juu. Mimi sio wa nyuma, mimi ni wa mbele siku zote za maisha yangu, nami nitauona ushindi wako katika jina la Yesu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Hongera sana kwa maamuzi ya kuja kwenye mlima wa maombi, na ninajua kwamba kupitia mlima huu Mungu ameyaponya maisha yako. Wewe sio wa kawaida tena, wewe ni wa juu. Wewe sio mdogo tena, wewe ni mshindi. Wewe sio wa laana tena, wewe ni wa baraka. Mungu wa mbinguni akutie nguvu tunapoenda siku ingine tena. Naomba maombi tuliyoomba, endelea sasa kuingia ndani kwa muda wako. Kila ombi ingia ndani, omba tena, rudia na rudia, na ndipo Mungu atakapoonekana kwenye maisha yako katika jina la Yesu, amen.